Hakuna taifa ambalo linakosa mchezaji ambaye ni key. Yaani mataifa yote. Hata kama umri wake umeenda, lakini kwenye benchi lazima awepo. Kwa hiyo uwepo wa Samatta kwenye national team ni hazina kubwa kwa uzoefu alionao, hasa kwa kucheza nje na akiwepo kwenye national team.
Hapa kwa magolikipa ndio ambao Watu wanasema bana, huyu juzi wamemuona hapa Aishi kacheza mechi ya kirafiki bwana, huyu kapona.
Kwa magolikipa sasa nakuja. Yani Aishi kuna upepo ambao anapita nao ambao watu wamesahau kwamba Aishi bado ni bora na bado ataendelea kuwa bora. Ila kuna upepo ambao umepita, wanaona afadhali acheze Ally Salim kuliko nani? Aisha. Kwa sababu huyu hata Ally Salim mwenyewe anakaa benchi. Huyo Aishi mwenyewe anakaa benchi. Sasa ipi bora kati ya hao wawili? Bora zaidi afadhali umchezeshe Manula.
Bora zaidi Manula.
Kwa national team. Lakini watu wanaona kwamba afadhali acheze Ally Salim kwa sababu tayari ana uendelezo. Kwamba kuna mechi ambazo amecheza na national team na timu imepata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba national team ya kipindi hiki inamhitaji sana, narudi kwa Samatta. Inamhitaji sana Samatta. Tena kwenye benchi la ufundi awepo. Sio unaona hata Ronaldo. Ronaldo hata asipocheza kwenye benchi lazima awepo. Hata akitolewa kwenye benchi. Na kuna sana kwa kama kocha.
Kasuga, lakini je, sisi Tanzania tunaongoza kustaafisha wachezaji. Na hiki umeona Jabiri anaamua kumstaafisha mchezaji ambaye kwa hatujatengeneza mchezaji mwingine. Yaani sisi tuna kwenye kuproduce wachezaji tuko chini sana. Sasa lulu ama thamani ambayo tunayo tunaidharau. Yaani tunamkosea heshima sana Mbwana Samatta kwa sababu kwa kiwango alichokuwa nacho hakuna mchezaji mwingine ambaye amefikia hata tuseme nusu yake au robo yake. Sasa unaposema unamstaafisha Samatta kwa kumtegemea Mzize ama Waziri Junior, ya bado kiukweli.
Kina Salum Mwalimu
Kwa hiyo twende naye, ni Mtanzania. Na sisi tunachelewa sana kwa sababu hatuna academy zile za kutosha sana. Tunachelewa sana. Yani mimi hapa nilipo hapa na 40 na kwenda mbele, lakini nikiamua kunyoa hizi ndevu zangu hapa nikaenda timu ya labda ya Zanzibar kule nikacheza cheza, nikija kusema nina miaka 25, 26 hivi Na ubonda, umeelewa?
Kuna ubonda.
Kwa hiyo kulingana na mazingira yetu ya mpira wa Tanzania, tunaanza kucheza tukiwa na umri mkubwa sana. Kwa hiyo hata Samatta kuna kipindi fulani nimsikia kwenye mahojiano alisema kwamba nimechelewa sana kwenda Yeah, yes, umeelewa?
Nje.
Lakini kiukweli kikosi kilichoitwa mimi nina imani nacho na tutafanya vizuri kwa sababu Samatta alikuwa anahitajika sana. Anahitajika sana kwa mechi tulizocheza zile, tumecheza na Guinea, na tulivyocheza na Ethiopia, tungekuwa na mtu kama Samatta.
Na Ethiopia.
Yaani Samatta kwa nini tu mimi binafsi na mwana mchezaji ambaye kiwango anacho, ni mchezaji ambaye ni mtulivu, ana kila kitu. Umeelewa? Sijui wakati mwingine labda kwenye benchi la ufundi labda kuna vitu fulani wanakuwa wanashindwa tu kumueleza. Yaani unampa majukumu na unamueleza tu kwa sababu ana kila kitu, anaweza kudribble, anaweza kufunga, anaweza kufanya kila kitu. Kiukweli hii ni hazina sana.
Urejeo wake ni faida
Yaani mimi binafsi mimi ukiacha sijui vilabu, yani timu ya taifa huwa naikubali mno.